Leo tuko Magu. Lakini niombe turejee jambo moja ambalo umesisitiza sana wakati wa ziara yako. Kwanza, wameshukuru sana serikali kutoa leseni ya kuruhusu vijana wa bodaboda kuendesha pikipiki katika mazingira hayo. Lakini ndani ya safari yako hukuridhishwa sana na namna ambavyo urasimu ulivyo katika vijana hawa kupata leseni zao ndani ya mkoa mzima. Wote kutoka mawilaya mbalimbali lazima waje Mwanza kupata leseni za namna yoyote, hata kubadilisha namba za pikipiki, hata kupata leseni zenyewe, lazima watembee mahali kote kule. Na wamesisitiza nauli ya kutoka huko wanakotoka mpaka waje wapate leseni mkoani ni sawasawa na bei ya leseni ile. Nauli ile kwamba gharama wanayotumia kufata kuja kupata leseni mkoani ni sawasawa na gharama halisi ya leseni ambayo wanahitaji. Hukupendezwa naye. Tulikusikiliza kwa makini maelekezo yako, na baadaye jana nilipata nafasi ya kukaa na meneja wa TRA wa mkoa pamoja na mkuu wa usalama barabarani RTO wa mkoa pamoja na RPC. Tumekubaliana baadhi ya mambo, na katika maelekezo yangu nimewaambia wiki moja tutengeneze program maalum ya kuwezesha leseni hizi kutolewa kula ambako vijana hao wanafanyia kazi zao. Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya jana na tukiwa katika ziara yako hapa, wote wamenipa mrejesho. Kamanda wa polisi wa mkoa amenihakikishia kwamba kwa upande wa polisi kila wilaya kuna vehicle na ana uwezo wa kufanya kazi hiyo na hawana matatizo, na wamejipanga tayari kwa kuanza kufanya shughuli hiyo kadri na kwa mahitaji katika maeneo yao. Lakini hata meneja wa TRA ameniambia kwamba changamoto yao kubwa ilikuwa ni kupata mashine zile za fingerprint katika level ya wilaya, lakini amenihakikishia kwamba waliwahi kufanya zoezi hili na sasa kwa kuanzia Ukerewe wameanza, wamewapelekea mashine ambayo sasa itaweza kuchukua fingerprint za watu wote ambao wanatafuta leseni kwa kushirikiana sasa na vehicle wa polisi, hizi leseni zitatolewa mahali kule. Lakini amenihakikishia vile vile, ameongea na TRA na makao makuu ya TRA wawaongezee hizo mashine za fingerprint ili kila wilaya sasa iweze kufanya kazi kule ambako wadau hawa wa pikipiki walipo. Jambo ambalo nakuhakikishia Mheshimiwa Katibu Mkuu ni kweli, mwanzoni ilikuwa inaonekana kama jambo geni, lakini kumbe linawezekana. Kwa naomba niendelee kutoa maelekezo maalum kwa mavehicles wote wilayani, mameneja wa TRA wilayani na wote ambao tunafanya nao kwenye level ya mkoa kwamba haya ndiyo maelekezo tunataka ndani ya wiki mbili kila jambo linalohusu leseni litolewe kule ambako wadau wapo, si swala la bodaboda tu, pamoja na maeneo mengine na mazingira mengine ya shughuli ambazo zinagusa TRA. Wito mkubwa ni kwamba lazima TRA na polisi tunaotoa huduma tuwafate wadau kule ambako waliko. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niliona nitoe ufafanuzi huu kwa hili jambo kwa sababu uliongea kwa hisia, na sisi tunakushukuru sana kwa kulikumbusha hili, na tutaendelea kupokea maelekezo yako na kuyafanyia kazi. Karibu sana Magu, asante sana.
Tumpigie makofi mengi.